Wakumusie, wakumusie, wa nyumbani, wa nyumbani, wakumusie, wakumusie,
Mkurudilu, Mkurudilu, Mkurudilu. Kuna nguvu za asili, msitu wa Mkurudilu, waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu.
Karibuni ndani.
Asante, lakini sisi ndani hatuingii. Mazungumzo yetu yatahusisha tu kuongea hapa nje na kuondoka. Mi bwana, hususan mimi kilichonileta ni swala lile tuliongea kwenye kikao pale kuhusu mwanao. Naona muda unakuwa mrefu sana, alafu sioni kinachoendelea. Umeona? Sioni kinachoendelea. Kwa hiyo mimi kilichonileta, hii sio hiari, kwa sababu mambo yameshaidhinishwa na mkuu pale. Hii sio hiari, sasa ni lazima mwanao kivyovyote inatakiwa mimi nimuoe.
Usiwe na wasiwasi mkuu, hayo mambo hayahitaji haraka. Naomba univumilie tu, nitakupa jibu lako sahihi, yaani hata usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa, lakini sasa mimi ninachokuomba, fuatilia iwezekanavyo swala hilo liwezekane kuwa, kwa sababu mimi nikiondoka, nitakaporudi sintorudi kama unavyoona, nitarudi kivingine tofauti na nilivyokuja leo.
Sawa mkuu,
Sawa. Nafikiri kwa hapo mimi nitakuwa sina maelezo tofauti na hayo.
nimekuelewa mkuu, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Hamna shida.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Haya.
wa nyumbani, wa nyumbani, wakumusie, wakumusie, wa nyumbani, wa nyumbani, wakumusie, wakumusie.
Mkurudilu, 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 Mkurudilu. Kuna nguvu za asili, msitu wa Mkurudilu, waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu, visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa Mkurudilu,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa Mkurudilu, waganga waganguzi wanahangaika kuganga.
We vipi? Poa.
Niambie
Safi, mbona kinyonge?
ndugu yangu, bado nadiskasi lile swala mpaka leo. Baba kanikazia kama sio mtoto wake.
Au wewe ukufanya vizuri, hujaongea naye vizuri
Ungeniona ungenionea huruma wewe, wala usingeongea maneno haya.
kweli?
We ndugu yangu, nimelia mimi, nimegalagala kwa ule mzee, yaani mpaka nina wasiwasi sio babangu. Kwa sababu gani? Unajua watoto wake tuko hawa. Ndugu yangu kakataa nguvu kunipa mimi hataki, anamng'ang'ania yeye kweli.
Kwa hiyo wewe sasa hivi una mpango gani?
Ah, mimi nakusikiliza wewe mama plani, si unajua tena mimi plani waga sinaga.
Sasa sikiliza, mimi nachokiona, wewe tengeneza mahusiano na Kilinda.
Wewe mimi nakilinda, si ndio mko naye kwa babangu yule
Ndiyo
au Kilinda gani?
huyo huyo Kilinda, huyo huyo unayemjua wewe.
Rafiki yangu bwana, wewe unanishangaza mimi kabisa, ngatoka na Kilinda kweli?
Wewe kama ulikuwa hujui Kilinda, yani ukitoka na Kilinda tu, yani ile miguvu yote unaimiliki wewe. Kilinda, ukitoka na Kilinda unaweza ukaiba kile kibuyu.
We usiniambie
Ndiyo. Ndio nakwambia Kilinda ndo funguo. Kama ulikuwa hujui, tengeneza mahusiano, jiongeze.
sasa hapo nakupata shoga. Kumbe inanibidi nifanye hivyo, maana zile nguvu nazihitaji leo kesho. Hapo nimekupata rafiki yangu. Hey, hey. Kwa hiyo mama, ngoja nikaanze kujiandaa.
Kuba babake.
Vipi mwanangu? Mwanangu sasa hivi mimi mabifu sitaki mwanangu. Mkono wa Bwana amani huu. Tupeane mkono wa amani. Eh?
Hivi mwanangu, wewe wakuniitia mimi hapa washikaji waje kunikanda?
Sasa mimi sio kama mimi mwanangu, wewe mwanangu mimi siwezi kukuitia washikaji. Sema mshikaji alinishika mimi masikio. Ila wewe mwanangu mimi siwezi kukunini.
Oya mwanangu, hizo za wapi hizo babu? Eh? Wewe unajikuta kwamba ukiwa na washikaji zako nini unaniweza mwenyewe au sio mwanangu? Eh?
Ah, sasa sikiliza ndugu yangu. Yaani siku ile ngoja kwanza, sio kama mimi siku ile sijataka.
Ah ah.
Sijataka mimi. Ni yule pale mwamba.
Yaani hapa leo mimi nakukanda. Eh?
Sasa mwanangu si bahati mbaya niachie bwana. Kwani mimi sinakuelekeza kiutu nini? Mimi nakuelekeza kiutu uzima. Sasa hapo unanikazia mwenyewe vile vile hapo mtaani kwangu hapa.
Oya eh. Oya eh. Oya mwanangu, mimi nitakukanda unajua.
Unikande? Unikande?
Nini sasa?
Eh?
Nini?
Hapa mtaani kwangu usinitishie.
Oya wewe. Yaani wewe mwanangu, wewe mimi nakukanda na nakunyonya mate vile.
Eh?
Hey, hey.
Familia.
Vipi hapa?
Oa, familia.
Oya, nimekwambieje?
Yaani familia mtu wenyewe niko nakutafutia, yaani umekuta wakati mwafaka. Mtu wenyewe ndio huyu hapo mwanangu. Yaani hapa niko ndiye nganga na namchukua nakuja maskani ndio huyu hapo.
We.
Wewe toka bwana, huyu muongo, huyu muongo. Wewe tumekutana hapa tuko tunaongea tu kistaarabu mimi na
Sikiliza.
Ah, nani mwanangu?
Hebu tulia wewe, unajichekesha nini babu kama malaya kaona hela babu? Eh? Kumbe mlembo mwenyewe ndo huyu.
wewe.
Ndio huyu hapo mwanangu.
Ehe. Ngoja kusikiliza.
Nashukuru kwa kuja Kirinda. Yaani kikweli mimi siwezi nikaficha hisia zangu kwako. Kirinda, kikweli mimi nimetokea kukupenda sana.
Unipenda mimi?
Ndiyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani kwa nini Kirinda?
Haiwezekani. Siwezi kuwa na wewe, hilo elewa.
Kirinda.
Nimemaliza, siwezi kuwa na wewe.
Nisikilize basi.
Haiwezekani. Kusikilize nini? Haiwezekani.
Kirinda.
Nishakwambia.
Tambua moyo wangu unaumia kwa sababu yako. Hebu nikubalie basi angalau niwe na amani moyoni.
Ishia hapo hapo. Mimi sikupendi wewe. Sijui umenielewa? Hapana.
Kirinda.
Ah, usiniguse.
Naomba.
Usiniguse.
Kirinda, Kirinda.
Haiwezekani. Ishia hapo hapo, uelewi au? Haiwezekani. Vipi unalazimisha? Ishia hapo hapo bwana. Ushaambia ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Haiwezekani, haiwezekani. Vipi unaharibiana siku?
Akusikia, usijikute mjanja ukajisaulisha mimi babangu ni nani. Sio kama kisa nalia babangu mjua anafanya nini.
Babako kafanya nini sasa?
Sasa sikiliza, nitakuonyesha kama babangu.
Ah. Vipi unalazimisha?
Huyu mwanangu.
Ah, wewe hii pini kabisa hii mwanangu.
Huyu kibiti mwanangu. Oh mwanangu nani?
Hakuna cha mwanao.
Oya babu, hebu sikiliza, unachekesha nini babu? Hebu tulia, hebu toa kwanza mkono huu hapa.
Tena familia, we hizi na mimi hizi mbili.
Oya. Oya, hebu tulia basi, ujue naye nitakukanda ujue.
Ah.
Oya sikiliza, hivi unajua kitu gani kitatokea hapa?
Sikia mwanangu kibiti yani.
Tulia basi, unaongeongea nini?
Huyu mwanangu, wewe umetokea wapi kwani mwanangu?
Ah, unajua kitu gani kitatokea hapa? Umeona hii?
Ah, hilo siwese hilo. Oya mwanangu, oya mwanangu.
Ah, kausha.
Oya mwanangu kibiti.
Oh, nga.
Tulia, mimi tulia. Oya.
Hapa tu. Eh.
Ah, sasa sikia sasa mwanangu.
Tulia.
Ah ah, ngoja kwanza.
Oya tulia.
Ngoja kwanza nikwambie. Huyu hapa mimi mwanangu. Umeona? Wewe kibiti wewe mwanangu.
Mwanao nani? Mwanao.
Oya wewe.
Wewe kibiti, tulia kwanza kibiti mwanangu. Oya kibiti. Oya kibiti. Oya kibiti wewe. Oya mwanangu. Oya, oya mwanangu, mbona unanisaliti mwanangu? Oya mwanangu kibiti.
Umeniita wangu wangu?
Wewe mwanangu.
Eh.
Hapa yeye nimekutafuta sana, kumbe upo kwa mkuu. Unajua nini? Mbona yule mtu wa mkuu yule binti ananitaka.
Eh. Ah. We. Akutake wewe?
Ndo nakwambia ananitaka, na hapa nilipo nimetoka huko aliniita akanitisha hatari.
Haki ya Mungu. Ah.
Ni kasema nikimkataa anamwambia mkuu.
Haki ya Mungu. Hapo utayakanyaga.
Ndo hapo sasa changamoto.
Ah, lakini wewe aga liongo liongo bwana, sikuamini bwana.
Kitu shua.
Akutake wewe una nini?
Ndo nakwambia hivyo sasa.
Mtoto wa mkuu kabisa.
Huoni?
Mimi nakuelekeza maisha ya kweli ndio hivyo.
Oya.
Mimi nakuelekeza nimetoka na huko.
Sawa.
Kimenuka. Si.
Mkuu.
Hali zenu vijana.
Salama kabisa mkuu.
Kumbuka ile siku ya tatu eh? Kweni makini. Siku ya tatu. Kweni makini.
Takuwa amesikia.
Sidhani.
Takuwa umeniponza wewe.
Hajasikia. Hajasikia.
Kweli?
Ila sasa ndio hivyo.
Haki ya Mungu.
Kipengele sishakuelekeza. Mtoto wa mkuu.
Bwana Mkambi.
Nyumbani wa nyumbani
Hiyo haina shida, maswala kama hayo tutamaliza tu. Mimi kule kwa mama nishaweka mambo fresh.
wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
Mkurudilu, Mkurudilu, kuna nguvu za asili, msitu
Ndugu yangu, bora nimekuona.
Subiri kidogo nitakucheki bwana.
wa Mkurudilu, waishio majasiri, msitu wa Mkurudilu, visa
Bwana Mkambi, subiri kidogo nitakucheki.
Ndugu yangu, nilikuwa nakuja huko kwako.
vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa Mkurudilu,
Oya.
chuki za mapenzi kugombanishwa.
Yaani hata mimi bwana Kasambi
msitu wa Mkurudilu, waganga waganguzi wanahangaika kuganga.
yani nimeenda pale kwake, nimeenda kumuulizia yule shemeji yako. Bana alichonijibu. Oh, sijui na nini, mtoto yule anataka kuolewa wewe, sio inaonekana huna kitu, sijui na nini. Ah, nikasema sasa hapa huyu inabidi mimi ni yake. Umeona bwana? Nikasema okay, sawa mbaya. Mimi nikaenda kwa mzee wake nyumbani kabisa. Sasa nikasema mimi ngoja nikamtafute kule kule kwao, inawezekana yupo kwao. Kilichotokea sasa mzee kanambia subiri nakuja. Mimi nikasema labda anaenda kumchukua, kumvuta nini kuja kunibananisha pale. Mzee sikatoka na panga mzee. Wewe ndo nani unacheza na mwanangu? Wewe ndo mzee pale naona mwili unatetemeka hivi. Nikasema hapa sasa leo, hapa leo shingo nakatwa, lakini pale nikajikaza hivyo hivyo natetemeka. Twende ukanionyeshe mwanangu. Sijui na nini na nini. Abake mzee ni mzee, mimi si nataka nichole hivi. Mzee moja kanipiga moja. Oya.
Kwanza ndugu yangu nikupe pole, sijui nikupe pole, sijui nikwambieje.
Umeona? Umeona? Umeona yule mkuu?
Ndio nimemwona.
Basi yule ndo anaharibu mipango yetu yote. Mipango yako wewe yote inaharibika kwa sababu ya yule. Yule mwanamke anakuwa na kiburi kwa sababu ya yule jamaa. Yule ndo anayetembea na demu wako wewe.
Basi poa, hamna shida. Mimi jamaa inatakiwa ni mhukumu.
Ni sawa lakini sio saizi.
Kivipi?
Saizi haiwezekani, si unajua mazingira tena. Haiwezekani kwa mtaa.
Unajua mimi maisha yangu naishi huwa sipendi udhalimu.
Najua lakini mkuu kwa saizi haitapendeza kutokana na mazingira hapa mtaani.
Basi poa, hamna shida.
Fresh. Fresh brother.
Lakini mimi nilijua haya yote, nilijua yatakuja kutokea. Wewe siku ile pale nilivyokuambia ndugu yangu na tatizo gani, ulichonijibu, oh, mimi mwenyewe nitayamaliza, mwenyewe nitayamaliza, ila siku ile si unakumbuka?
Mimi nakumbuka, ndio nakumbuka. Lakini sasa
Shikamoo.
Marahaba zako.
mimi unajua nikasema kwamba ngoja niende mimi nikamtafute kule kule kwao. Kwa sababu ni pale ni kwao.
Ndio.
Inawezekana yupo. Nikamkuta mzee. Sasa kujitetea nini? Namkuta mzee kakaa.
Sasa wewe mwenyewe umebugi.
Sasa mimi ningefanyaje?
Wewe umebugi. Wewe kwanza uende kwao kule, wewe umeoa. Utakiwa wewe umeoa kule.
Nisikilize.
Ngoja kwanza. Unajua kuna vitu vingine bwana nani, wewe unajitafutia matatizo. Mimi nimekwambia tulia. Shemeji huyo tampa. Wewe mwenyewe si unajua mzee, hapa hakuna kitu hapa.
Mambo yo, mimi jambo lako sijalizarau ndugu yangu. Mimi jambo lako bado nalifanyia kazi. Sema tu hapa katikati nilikuwa na mitikasi yangu, lakini mimi najua shemeji yuko wapi. Ila ngoja nifanye kwanza utafiti kidogo, alafu mimi zeni nitakurudia.
Unanichanganya. Umesema shemeji unajua yuko wapi? Sasa wewe unashindwa kunionyesha mimi si rafiki yako.
Wewe tulia.
Ah, unachelewesha mambo sasa.
Mambo mazuri hayahitaji haraka. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Wewe tulia. Kwa basi mwanangu wewe usiwaze, mimi ngoja niende kwa bwana Mkambi.
Oya.
Kuna issue nikamalizie michongo ya pesa, wewe baadaye tutasomana.
Baridi.
Au sio?
Nakutegemea mimi.
Basi.
Ngoja niende hivi. Nilikuwa nakuja kwako lakini sasa kwa sababu wewe unaenda hivi, basi mimi ngoja niende zangu kule kwa anko wangu kule.
Basi haina noma.
Nikamcheki kwa.
Basi haina noma, wewe tutasomana.
Oya, fanya hivyo.
Au sio?
Poa.
Poa.
Karibu.
Sasa hivi
Salama, vipi hali?
safi kwema.
Kwema.
Mama Mwika, leo sijaja kwa uchawi. Ndio maana nimetoka huko nimeamua nije hapa nyumbani kwako kiutaratibu tu. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Ninakuomba ukae chini na Mwika uongee naye. Tamika na Mwika haistahili wao waoane wala wawe wapenzi. Hili jambo nasisitiza, na ndio maana nikaja kiutaratibu, kiupole kwako. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi, tukae chini. Mimi nishamfunda mwanangu, bado wewe, manake Mwika ndo anamfuatilia fuatilia kila saa binti yangu. Kwa hiyo naomba ukae naye taratibu, umwelezee wale hawatakiwi waoane.
Sawa, nimekuelewa. Nitamwambia.
Ni vizuri, wale ni watoto wetu, hawawezi kutushindwa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa, umenielewa. Kuna mawili, umkose mwanao au wewe mwenyewe.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani.
Kipenzi,
Naam.
njoo bwana.
Vipi?
Njoo nisaidie.
Ah. Wewe baby bwana kwa kudeka deka wewe. Yaani vyombo kidogo tu. Baby njoo nisaidie, njoo nisaidie. Mimi mbona sikuiti kwenye kazi zangu njoo unisaidie huko. Utasikia tu unaagiza agiza tu baby njoo na chips.
Nimeshasema basi.
Nikwambie kitu Yaani kuna vijitu jua vinatufuatia sana katika mapenzi yetu. Na safari nataka nifanye kitu hicho. Dunia mzima, yaani dunia mzima itajua kwamba mimi na wewe nani. Mpaka wenyewe watasema kwamba huyu mtu wa Kesholkani kaja Tanzania ni. Yaani sitaki masiara kabisa ujue safari. Maana vijitu vinatufuatilia fuatilia. Yaani kidogo tu mara hivi na hivi. Ah, mimi bwana sipendi kishenzi. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie sasa. Sawa.
Odi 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 odi.
Yaani hata sielewi yani.
Bwana Kasambi. Bwana Kasambi, Mr. Kasambi. Naona siku hizi ndugu yangu unaanza kuchange. Sasa nashangaa ndugu yangu, eh? Kwanza mazingira nayoona vitu viwili tofauti. Kuna siti mbili. Mimi nakujua mwanangu Kasambi kama kawaida nini ile michezo yako, eh? Bila shaka wewe mchafu kuoga, kwa sababu wewe tangu nikujue bwana Kasambi wewe sijawahi hata siku moja, yani wewe ni yani kuosha vyombo ni nadra sana. Na yani nikikuona siku umefua najua kuna mtu amekuja.
Nikiona kama hivi vyombo vimeoshwa kuna mtu ameyupo. Bwana hapo unamficha ficha bwana.
Hivi mwanangu wewe mbona unapenda kuongea vitu ambavyo sio vya msingi?
Mwika. Mwika mwanangu. Nakuita mara moja, hebu njoo. Hebu njoo mwanangu, hebu kaa hapo kidogo, kuna mazungumzo nataka niongee na wewe. Nimekuita mwanangu. Mimi ni nani wako?
Ni mamangu.
Mwanangu, yani mimi naona tu unataka kuniweka tu roho juu juu. Yani naona hapa siwezi kabisa, yani nataka, yani sijui nikwambieje. Yani naona tu mimi na huyo Tamika umuache. Mamake ameshanitisha sana vya kutosha. Naomba tu mwanangu uachane naye.
Sasa mama, yeye kakutisha, sawa, sikatai. Sasa kukutisha yeye na mapenzi yangu mimi ni wapi na wapi? Kama kutisha si mmetisha nyewe wenyewe. Mimi inanihusu nini sasa wewe kukutisha yeye?
Mwanangu, wewe unaona tu unataka nikupoteze wewe au mimi nife. Ndio unachokitafuta wewe basi. Maana yake mimi nishachoka mwanangu naye mapenzi yenu wewe na huyo Tamika, kila siku mapenzi ya ugomvi yasiyoeleweka, yasiyoelewana, mamake vita. Yaani mimi hata nikipita barabarani ananiita, ananisema we mwenyewe ndio hivyo kusema. Sasa mwanangu, tutafikia lipi muafaka na huyo Tamika? Mimi nachoona mwisho uachane naye tu, maana mimi nimeshachoka. Nimeshachoka mwanangu.
Yaani mama, wewe ugomvi wako wewe na Mama Tamika mimi haunihusu cha kwanza. Alafu cha pili, kumwacha huyo Tamika mimi sitoweza. Labda tu nyewe wenyewe, labda mgombane wenyewe, mmalizane nyewe wenyewe basi. Sawa. Mimi Tamika nampenda. Sawa. Na ninamhitaji. Na yule ndo mwanamke ambaye nilomchagua mimi. Sasa nyie maugomvi yenu hayo kusema kwamba si nini, mimi hayo hayanihusu. Wewe bwana kaa na Mama Tamika muelewane, muwe marafiki, si muwe nini, mtajua nyewe wenyewe. Lakini mimi masuala yangu usiniambie chochote.
Labda nikwambie kitu kimoja tu mwanangu. Kuna vitu vingine utakuja kuveshwa dela. Alafu sio kila mtu unamuona wewe tu unapenda kumvaa na nini na kila nini. Oya, oya. Oya. Oya, hii 6 number mwanangu ujue. Sichekeshi kwenye mapenzi mwanangu.
Sema wewe.
Situlia kwanza. Yaani mimi style yangu mapenzi.
Ndio.
Oya, umeona yule mtoto? Kwa mtoto namkubali kishenzi yani. Na sijaanza nayo leo wala jana. Sasa jiangalie unapokuja kuja mwanangu. Jua nilikuwa nimekaa na mtu, jua nikatoka nisha nini, kumbe amekuwa na yeye kisha nikupe nini.
Sasa ndugu yangu
Habari gani sasa unaogopewa mwanangu, hata na mademu mwanangu, unaonekana ni mbea mbea kweli mshikaji.
kuna ubaya. Kuna ubaya gani kumjua shemeji, kutambulishana?
Yaani mtu wangu mimi umjue wewe. Wewe sio kujua wewe mtaani hapa nani rafiki?
Wewe si mwanangu au wewe si mwanangu?
Umenizaa mimi wewe?
Wewe si, lakini mwanangu akitaa kitambo.
Oh, mimi sio mwanao, mimi mshikaji tu. Jua afu tumekutana maskani tu ile, unijui nilikotoka na nilikozaliwa. Afu naweza nikakukataa vile vile.
Oh, mwanangu leo unanikataa eh?
Oh, mimi nishakukataa. Yaani nishaukataa pazima mwanangu.
Au si mwanangu?
Kwa hiyo nipa faida gani mimi?
Sisi tumjue tu mwanangu eh. Mimi nikimjua mimi mkosa hivi nalo kaba nayo mwanangu.
Wewe mpaka mtu anaokimbia nini akijikwaa santemo mmoja akitoa meno nikionekana mimi wa ovyo ujue.
Basi bwana mwanangu baridi.
Sikia mwanangu sepa nitakuja kumwaga maji ujue mwanangu ujue.
Mwanangu michezo hiyo mimi kama kuondoka nimekuja mwenyewe ujue. Mimi sijaja kishari mwanangu.
Nitakumwagia Oya mzee sepa, nitakumwagia maji ya shombo bure ukaliona paka shume mbele huko.
Eh? Poa freshi.
Usiniletosha ngingi saa.
Freshi tu mwanangu.
Oya usiniletosha ngingi wetu.
Mimi nitamjua tu, nitamjua.
Oya pita hivi mwanangu.
Nitamjua tu. One day yes nitamjua. Alafu mimi ndo kibiti sasa kwa taarifa yako mimi ndo kibiti.
Kibiti ndo nini? Watu wameona nini Buguruni sijui wapi huko Manzese nini kibiti wewe mweu nini wewe? Ah, tuko mbea mbea kweli rafiki yangu bwana. Ah.
Sasa wewe unakaa unahangaika kuchukua maji, ungechukua shoka ili ukambonda. Yaani simpendi yule mkaka, unajua simpendi, ni mbea.
Wa nyumbani wa
Nilijua na wewe utakimbia.
Na hisi unampenda nini mgeni kimbie nimwogope mtoto afu niko nyumbani na mtu wewe Mungu hujanijua bado je.
nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie
Oya nisikilize. Oya ni mtu mmoja na roho mbaya sana je. Oya nichukuliaje? Pita ukae tuendelee kufanya kazi zetu. Kaja hapo umbea umbea nini na nini. Yaani ile shoka lenyewe lilikuwa limekaa mbali sema je ninginaogopa kesi je. Ningeweza nikifanya kitu kibaya je mimi ningeenda polisi afu singeniona. Ona shada tu naye.
Angekupiga.
Anipige mimi yule mtoto. Mama mtu hujaniona bado, yaani hujaniona bado mimi bangala zangu.
msitu wa Mkurudilu,
Wewe hujanikuta kwenye bangala zangu.
Sawa boti kidume.
Ah.
Na kuona na mbavu hapo.
Mzito wa MKURUDILU, waganga waganguzi wanahangaika
Wanajinga kuoana niafikiri tena mimi nakushanga magorofa. Kwenye kulinda penzi langu tena.
Yaani yule mkaka,
kuganga,
Nichekeshe.
yaani simpendi baby, yaani sijui
kutoa makafara,
Uone hisi unampenda.
hata ni
kuvunja nazi njia panda, zinazo ni chuki za
Sawa, wewe huyo mama Tamika umeshajua kama atakubali kuelewana wewe uwe na Tamika? Ushajua anakubali? Alivyo mkorofi vile yule mama na alivyonichamba hivyo.
Yeye atajua huyo simba tu mwenyewe na ukali wake wote yule anazaa. Sembuse huyo binadamu. Hebu acha hizo bwana mama bwana. Yaani usitake mimi nikutolee maneno ambayo ukasema mwanangu nitakumwagia radhi. Hebu niache kwanza.
Hapa
Yaani maneno mengine unayoongea mimi nikajua labda unanitia hapa kitu cha maana. Yaani umeniita kistaarabu, Mwika mwanangu, Mwika mwana, kumbe unataka kuja kuniharibia.
ndo nimekwambia hivi mwanangu, sitaki nikupoteze wala mimi nipote, maana hapa nasikia pressure, moyo wenyewe unaniuma. Au mwanangu, wewe mimi sio mamako, mimi si mamako? Au nataka mimi nifanyeje mwanangu? Au nataka mimi nife kwa ajili yako? Au wewe ufe au mimi nife? Au nataka nifanyeje mimi mwanangu, unielewe? Nifanyeje mimi ili unielewe? Eh? Nifanye nini? Mimi nimeshakwambia Mwika, mbona unielewi mwanangu? Nifanye nini? Eh? Mimi mwanangu ndo ndicho nilichokwambia na ndicho nilichokueleza. Kama utafikiria ufikirie, kama uwazi uwache ufikirie kwenye kichwa chako, ishachoka. Ah.
Yaani wewe ulie, uvimbe, upasuke, uvimbe uwe kama chura. Mimi nishasema Tamika mimi simwachi. Hata kama wewe ndio mama umesema, mimi hilo halinihusu. Tena hapa nahisi kama vile umempigia mbuzi gitaa.
Zinazo ni chuki za wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi
Sasa kumwacha sasa.
wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
MKURUDILU, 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 MKURUDILU.
Marhaba. Ya.
Baadaye.
Tamika. Njoo. Njoo kaya.
Safi.
Umeondoka hata kuosha vyombo ndugu yangu.
Mama na wewe siku moja moja unanisaidia tu.
Sawa. Sijakuitia hilo cha vyombo shoga yangu. Kuhusu yule kijana nakwambia kuoe. Nini Tamika?
Mama, lakini si nimeshakukatalia wewe. Mimi simtaki mama yule mtu, simtaki.
Ndiyo najua.
Si nimeshakwambia sasa hivi na nani?
Najua umeniambia kila kitu. Kila kitu umeniambia mtu unaomtaka, lakini nakuomba mwanangu, mpaka nakuomba leo. Wewe hujajua tu mila. Yule kijana sisi na jamii yetu haihusiani. Na ninavyokukazania hivyo nina maana yangu.
Mama, maana gani uliokuwa nayo? Mimi ndo namtaka Mwika, simtaki huyo mzee unayomtaka wewe.
Hata sio mzee, hujamwangalia tu vizuri, bado kijana.
Aendani na mimi yule bwana.
Ah, mkuu.
Mm.
Haki ya Mungu, shikamoo.
Ma, hali yako vipi?
Upo kwema?
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante mkuu.
Na huko?
Bwana namshukuru Mungu.
Ndio.
Sasa mimi mkuu nikwambie tu ukweli.
Mm.
Haki ya Mungu mimi alivyoniumba Mungu.
Mm. Mm.
Nikiendaga sehemu sichelewi.
Hapa penyewe nataka kuondoka. Ila sasa mkuu, kuna kitu kinanichanganya. Na lazima niseme tu. Amenifuata Kilinda. Kilinda kafika hivi kaanza kutiririsha maneno mistari. Eti mara ho mimi ananipenda. Sijui amenihifadhi kwenye moyo wake alivyosema. Ananionga hadi vocha. Yaani hili jambo limeniuma sana mimi.
Kwa hiyo wanatakana eh?
Sijasema mimi.
Kwa hiyo wanatakana.
Ndiyo mkuu.
Wanaleta mchezo. Mimi ndio mwenye ruhusa. Mimi ndio mwenye ruhusa wa kusema huyu na huyu waoane. Huyu na huyu waoane. Hakuna mwingine. Na wao kwa vipi wanataka kuleta hayo? Na kwa nini wafanye hayo? Kawaruhusu nani kufanya hivyo?
Nakuwa kama nimegombanisha Mungu na shetani eh?
Hapana, umefanya vizuri sana. Kwa sababu hawa lazima adhabu itawashukia. Umefanya vizuri. Na kama ingejulikana hivi sasa ni adhabu. Ingekuwa kama hawajajulikana wangefanyika baadaye, wangepata balaa kubwa sana.
Sasa mimi niondoke sasa. Sihitaji hata nauli.
Sawa. Sawa.
Haya mkuu, kwa heri.
Haya, asante.
Haya.
Salimie huko.
Haya.
Salimie.
Haki ya Mungu.
Jana. Tisha sana. Nini wafanya mambo kienyeji yenyeji namna hii? Kubwa tupo. Kwa nini wafanye mambo haraka haraka, ovyo ovyo, kimya kimya, siri siri? Kwa nini?
Sisi zamani tulikuwa wali ndani vigoli, wazazi wetu wanatuletea wachumba, tupo ndani, hatumjui ni mrefu ni mweusi, unamwangalia mara moja tu na unaambiwa huyo atakuoa. Lakini watoto wa siku hizi mpaka muonana huko barabarani tena ndio unamjua. Sasa kwa niaba ya mimi mama yako ninakuomba mkubali yule kijana, kwa sababu jamii yetu mimi na huyo Mwika hatuoani.
Ah, mama hapana bwana. Jamii ndo nini mama? Mambo ya kizamani hayo. Hivi sasa hivi mimi utaniambia jamii inataka nini? Mimi nitakuelewa wapi mama? Mimi namtaka Mwika, simtaki huyo unayemtaka wewe. Kwani jamii ni nini? Mbona unaanza kunichanganya lakini mama yangu? Unapenda kuning'ang'aniza, unachotaka wewe ndio hicho hicho. Mambo ya zamani na sasa hivi tofauti. Nyinyi mliwekwa ndani, lakini mimi sasa hivi huwezi kuniweka ndani mimi ukaniambia huyu anakuja ndo atakaye kuoa mama, kitu kama hicho hakuna bana.
Tamika, unataka usikie mama yako nimekufa?
Sasa mama unaenda wapi? Kufa kufa huko vipi sasa?
Yaani tunakoenda ndio huko, kwa sababu mimi ninavyokung'aniza nina maana yangu. Mpaka leo najinyenyekeza mwanangu, nina maana yangu, maji yamenifika hapa shingoni. Yaani wewe unavyokuwa mkaidi utanikosa mama yako. Ninakuomba chonde chonde,
Sawa mama, mimi nimekuelewa kwa shida.
sio kwa shida, rizika.
Nimeelewa mama.
Ah, sasa sawa, nitakupa zawadi. Ngoja nimalize kuosha vyombo nakuja. Fadhali. Asante Mungu, maana sijui ningeenda kumwambia nini.
Wa nyumbani, wa nyumbani, wa kumuzi.
Tumewaiteni leo muda kama huu kuwafahamisha kwamba tuna mategemeo mazuri ya kupata kuja msaada. Msaada huu ndio utakayekuwa mwongozo, utakayekuwa jambo zuri kwetu, ambao tunalitegemea, ambao tulikuwa tunalisubiri, ambao katika mambo yetu hatuharibika. Kwa hiyo leo ni wakati mzuri sana na ni siku nzuri sana tunaweza kupata msaada huo. Na wakati wote kuanzia hivi sasa unaweza ukafika msaada huo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kaeni kwa amani, mkae vizuri tu, ondoeni hofu aina yoyote katika nafsi zenu. Mjiamini, mkae mnajiamini kabisa. Mkae mnajiamini tena msio na hofu kama mimi nilivyo hapa. Msaada huu ndio tulikuwa tunausubiri kwamba usije tukaharibikiwa na mambo yetu. Kwa hiyo msaada huo tunautegemea wakati wote, unaweza ukafika saa yoyote, unaweza ukafika Huo. Hakuna mtu anayeweza kupigana na kitu ambacho hakioni. Kila mtu anaweza kupigana na kile kitu ambacho anachokiona. Kwa hiyo sisi tutaletewa msaada wenye nguvu na ambao wengine hawauoni, na adui zetu watakuwa hauoni. Sisi tuna uhakika wa kushinda. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi yoyote. Umeona? Nikwambieni.
Mkuu, haki ya Mungu. Katoto.
Huo ndo msaada wenyewe. Niwaambia msiogope wala msio na wasiwasi. Ndio huo. Kama hivi mmeona nyinyi wenyewe. Nguvu kama hizi zimefika. Mambo gani yanaweza kutubabaisha? Kitu gani? Tembeeni kwa kujiamini, tembeeni kwa bila hofu yoyote. Mwenyewe mmeona, ha?
Mkuu.
Ndio. Sawa sawa.
Ameyeyuka. Haki ya Mungu.
Mmeona msaada? Mmeuona ulivyokuja na kuondoka, eh? Kwa hiyo ni vitu vya kweli kama tunafahamisheni na vyo mwenyewe mtaona.
Wewe. Huku ulikuwa unamfuata nani?
Na kufuata wewe mwanamke ambaye huna haya, mwana Isaya, umepigwa pasi kuanzia juu mpaka chini.
Nicheke kwanza. Wewe nahisi utakuwa mke mwenzangu wewe. Maana sio kwa kunifuatilia huku rafiki yangu. Alafu sikia nikwambie kitu wewe. Kama unamtaka, kama tuna share, nenda, nimekuachia, simtaki. Alafu tabia za kunifuatilia fuatilia nyuma kama vile nimekuibia kuku, ukome. Hivyo mwanamke mwanaume.
Mimi siwezi kukoma, siwezi kukoma, sawa eh? Alafu sasa nikwambie kitu. Kwanza wewe nikikutathmini juu mpaka chini, una lolote mwana Isaya kifurugobe wewe. UTI imekujaa, UTI sugu, una haya, unahangaika hangaika tu na wanaume za watu. Wewe nakumaindi. Kwanza nikufuatilia wewe una nini?
Aya, nikuulize swali, wewe unachonifuatilia wewe nini? Huyo rafiki yako ndo kanipenda hivi hivi, liangalie.
Babu, naona muda ushafika. Muda sio mrefu utajua kafara nimempata nani.
Nakuamini Nana, lakini umejuaje? Nana, umejuaje? Kweli?
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie wa nyumbani.
Utavishwa leo huna kaba wewe mwanamke wewe.
Kaba sina, ndiyo, kaba sina. Tena nikwambie kwa taarifa yako, friji bovu, friji haligandishi.
Tofauti yetu mimi na wewe nikuvaa tu sidilia, nitakununulia sidilia. Tena ukome kunifuatilia.
Na nitakufuatilia mwanzo mwisho.
Koma. Toka hapa mpuuzi wewe, nyo. Liangalie, ona.
Usinipige singi. Na tena hapo bado. Na mwaka huu nitakufuatilia mpaka ukome, mbwa wewe. UTI imekujaa tu.
Hivi wewe mwanamke mwanaume, wewe yaani wewe ni mbea, alafu kama kunifuatilia. Sijui unanisikia? Alafu utapaka mafuta ya pididi wewe umbea tu liangalie.
Sio mafuta ya pididi tu, nakwambia mpaka minara napaka.
Ndio kaipaka hiyo minara, nyewe muangalie alivyotia ni mdogo. Unanitaka? Kama unataka njoo chukue mbwa wewe.
Mama yangu, hey! Kwanza hauna mama yangu. Kama nyoka kapigwa jiwe.
Ndio maana huyo rafiki yako alidata nacho pala. Utavishwa dera mbwa, ela ukome. Uko tayari mwenyewe. Muone hilo.
Oh, mwanangu vipi? Naomba hela yangu.
Wewe mwanangu vipi wewe? Kuona nidai ndo unanijia hivyo nani kwa
Nakujia hivyo kwa sababu nakudai.
hela sina sasa unatakaje?
Hela utalipa na usipoangalia nitakuua, nitakuloga mimi ndo Nyankito.
Alafu mwanangu, mimi mwenzio mimi siogopi uchawi. Mimi msela kwanza alogeki. Hivi ninavyokuambia msela ushawahi kuona msela kalogwa? Mimi mwenyewe msela nondo ninavyokuambia. Mimi msela nondo au unavyoniona hivi. Usinichukulie poa.
Nipe hela yangu.
Wewe nitakupiga buti hilo mwanangu wewe.
Unipiga buti, hela yangu.
Au nikupiga kisu.
Ah, nitakuloga, nipe hela yangu.
Hela sina. Wewe ondoka mwanangu.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie.
Sister,
Unasemaje?
samahani, sogea karibu. Mambo,
Poa.
kama nakufananisha hivi.
Na nani?
Kuna mdada fulani nilipotezana naye kipindi cha nyuma. Yaani kama sijui kwenye 2000 na ngapi hivi, sikumbuki vizuri. Nilipokuona hapo unapita, nikajua labda ndo wewe.
Utakuwa umenifananisha, sio mimi.
Kweli dadangu?
Duniani wawili wawili utakuwa umenifananisha.
Basi sawa, samahani lakini.
Binadamu wawili wawili. Utakuja kufananisha majini kijana. Wewe unamjua yule? Kwanza habari yako.
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Sema uso unaonekana mbea mbea sana.
Hii ndo kazi yangu hiyo. Kwani ulikuwa hujui? Wewe hujui wanafana naye kila kitu. Kijana, jiangalie.
Kutokana na vitendo vyenu mnavyovifanya, lazima mpate adhabu. Kutokana na mambo mnataka kuwaleta katika himaya yangu, siwezi kukubali. Lazima mpate adhabu. Haiwezekani. Mtapata adhabu, hamto isahau mpaka kufa kwenu. Inaonyesha nyinyi mshaanza kuleta mahusiano. Kwa hiyo hiyo jambo halikubaliki katika himaya yangu mimi. Lazima mpate adhabu.
Ah, mzee mimi hapana. Mi sihusiki huyu.
Huyu ndo ananifuata na kuniambia hayo mambo. Mimi sihusiki, namkataliaga. Mwanao.
Baba huyu ni muongo. Yeye mwenyewe ananivizia mimi njiani, ananisimamisha, anaanza kunitongoza. Baba huyu ni muongo.
Mwanao.
Huyu hapa ndo ananitakaga mimi, nikamwambia nitamwambia.
Karibu. Kwema? Niondokeni. Bahati yenu.
Asante baba. Mkuu, kuna ugeni umekuja nyumbani kwangu.
Ugeni upi?
Ugeni mpya kabisa, siuelewi. Ndio maana nikaja kwako.
Ndio. Nana. Nana. Naitwa Nana hapa.
Mwanangu Zunde, unanifurahisha sana bwana. Wewe Zunde, mapenzi yanakutatiza. Yaani mapenzi sijui kufanya nini bwana Zunde. Sasa hivi chekinyi vipokongoroka baba. Yaani unakuisha. Yote mapenzi yanakutatiza. Bora tu kama mimi nakula kijiti babangu, mimi napemesa. Uche tu mapenzi mwanangu nakufanya na kosa bwana Zunde.
Mwanangu wewe hujui tu.
Hapo hana cha kujua bwana, wewe utasema nini mimi nikuelewe Zunde? Mimi sikujui. Kwani mimi sikujui? Hautakuniambia nini? Anakusikiliza. Wewe utakuniambia nini mimi nikuelewe?
Hivyo wewe ushakupenda.
Kupenda Adamu akalatunda. Wewe utapenda wewe.
Habari zenu jamani, wakulungwa. Yaani wanangu, mimi nimekuja hapa mwenzenu hiki sina.
Cha kupendea wewe mwanangu. Wewe kana kitu wewe huwezi.
Ya.
Sasa sijui umefuma nani huko eh? Kwani mbona nini huko? Bwana wewe ana vituko bwana Zunde.
Yaani mwanangu ananifurahi. Unataka ile maudambwi udambwi, udambwi udambwi. Nimekuja kuwapa udambwi udambwi. Yo mwenyewe.
Wewe koromero una. Sasa mbona jamaa yako amekuja? Eh?
Bwana mimi ko hapa linawasha. Hapa, yaani nimekuja hapa ujui nina vitu viko hapa. Hapa. Hapa hamna kitu hapa.
Bwana wewe sasa mwaga mchele. Wewe unazunguka tu mara huku mara huku. Wewe mwaga mchele bwana.
Kitu ambacho ninakuja kuongea hapa ni cha point. Yaani kinamuhusu yeye. Bwana huyu unamuona anavyoisha bwana Zunde huyu. Yaani yuko ovyo ovyo. Ovyo yani kujinyonga, anatamani kujinyonga. Kujinyonga sio kujinyonga. Na mimi nilimwambia nitamfanyia utafiti. Sasa
Bwana Zunde yale yale loko anaongea.
bwana Konde, mimi ndugu yangu nimemkuta mke wake live. Live, live, yani tena live. Live, live, yani live.
Da.
Nimemkuta kwa bwana Kasambi.
Nana kishafika atatuambia yote hapa. Kuna ugeni umekuja ambao unaonyesha wanataka kuja kutuharibia kazi zetu. Je, tunauzuiaje?
Wewe watume vijana wako waende kwenye huo msitu, kisha mimi huyo mtu nitadili naye, hatofanikiwa chochote.
Vizuri. Umesikia? Usikia aliposema?
Nimesikia mkuu.
Okay. Itajulikana na yataendelea. Mtoto kishasema, Nana kishasema, sio na wasiwasi. Sawa?
Sawa, sawa mkuu.
Haya, vizuri.
Haya mkuu, naondoka.
Haya, asante.
Mimi jambo lile limeniuma. Nikasema haiwezekani, yaani haiwezekani.
Bwana Kasambi huyu najua mimi au Kasambi huyu.
Huyu ndo tunakaa naye maskani.
Oa je, sikia sikia huyu mtoto mnafiki sana huyu mshikaji. Huyu mshikaji yeye kamuona demu wake mshikaji. Alafu sasa hivi anakuja kuniletea umbea tantaila nyingi. Huyu mshikaji kama mtoto wa kike, yani huyu kama Khadija Kopa tantaila nyingi ya mwimba tarabu.
Ba.
Unajua? Na mimi ndo
Wewe bwana Kasambi huyu najua mimi, bwana Kasambi gani unyewe unasomea nyinyi?
Bwana mimi sio mnafiki ndugu yangu, nina akili timamu. Kasambi huyu tunakaa naye maskani. Mimi bwana nimekuwa nimetembelea kwake kule. Lakini bwana Kasambi mimi katika kupita pita nimemuona yupo kwake na tena amemfungia ndani.
Bwana ni wewe bwana, wacha mambo yako bwana. Habari zako kuzungumzia mke wa mtu mambo mabaya bwana, uache bwana.
Wewe ukikosa stori zako uona pita mbali.
Sawa. Mimi mnafiki.
Haya maswala ya mke baba anauma, mke anauma baba.
Oa je, wewe unaongea naye nini mwanangu?
Sasa
Mwambie atembee bwana.
mimi ndugu yangu sijawahi kuongea uongo. Wewe bwana Konde unanijua kabisa.
Yaani kujua vile wewe kabisa njo.
Oa Konde, sikia. Huyu mtoto umesikia? Huyu mtoto mnafiki, huyu mtoto mbea mbea.
Mtoto sini tunavyosema si ndio?
Umenielewa? Mimi ndo nakwambia huyu mshikaji huyo atakuwa kamuona nani? Kamuona demu mwingine wa mshikaji, anakuja kuniambia oza, anakuja kuniletea umbea. Alafu watoto wa kiume kama unajua mtoto kama mtoto wa kike sijui.
Wewe bwana wewe sema ukweli, sio kuja hapa kupampisha watu kupombea tu ajabu.
Ah.
Konde nisikilize.
Oa, wewe achana naye bana. Mambo gani analeta maskani hapa, mambo ya ajabu ajabu babu.
Ujue nyewe wote wanangu.
Wanawake vipi wanakuja na maneno ambayo yaeleweki kama ni ukuelewa una aona zuja. Kwa nini bwana Zunde hapa ni kihivi bwana Zunde? Mbona bwana Zunde kapa ni kihivi?
Sasa kama mimi muongo, kama mimi ni muongo, yajayo yanafurahisha.
Wewe bana tembea bana.
Wewe bwana fanya uende bwana.
Yajayo bwana Konde mimi wewe utaona.
Mimi kama kuja kuona sasa kuja kuona na kila siku naona.
Wewe utaona tu. Huyo ndo
Ila wewe kunzisha mwanangu Zunde mambo kama hayo mimi sipendi. Cheki mwanangu bwana kwa salama.
sawa, sawa. Bwana yupo kwa salama.
Wewe bwana fanya uende bwana.
Oa je, mwambie atembee bana.
Wewe bwana fanya uende bwana. Kwani Zunde mmoja bwana kuongea vipi? Mimi sijaelewa bwana kichwa anazungumzia yeye, yeye anazungumzia nini?
Huyu mtoto mnafiki mnafiki sana, unajua watu kama hao maskani kuja kuja analeta umbea umbea, mtu kama mtoto wa kike unakuja.
Msitu wa Mkurudilu. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja nazi njia panda. Hizi nazo ni chuki za wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi wa nyumbani, wa nyumbani, wakumusie,
Ehe, wewe.
wa nyumbani,
Afadhali Ngosha nimekuona. Yaani wewe, hebu sogea. Hivi wewe mtoto wa kiume mbona mbea mbea sana wewe? Hivi wewe kila jambo paka na unifuatilie mimi? Naongea na wewe.
Haki ya Mungu.
Sasa nisikize nikwambie, huo umbea umbea wako kwenda kunikandia kwa baba iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho. Vinginevyo tutakuja kukorofishana Ngosha, nakwambia.
Sasa huko ni kutishana sasa.
Yaani sio kukutisha tu Ngosha, tutakuja kupambana mimi na wewe.
Ha? Yaani wewe upambane na mimi.
Hey.
Asante. Yaani wewe unamjua Itandara vizuri kweli?
Iwe naijua iwe sijui, nishakwambia biashara zako za umbea umbea, mtoto wa kiume jishikilie.
Ha?
Umbea umbea wako huko. Sitaki na unikandie kwa baba. Na sitaki na uniharibie mishe zangu. Umenielewa vizuri wewe?
Sikiliza. Mimi siwezi kuona wakati nimepewa macho na mdomo na masikio. Alafu kwenye kijiji chetu watu wanaharibu tu, wanaharibu tu, alafu ninyamaze. Siwezi mama. Wanasema sisi tulianza kitambo, shahidi baba yako. Utaniambia nini?
Sasa sikia nikwambie, awe shahidi babangu, awe mama yangu. Ila ujumbe ishakufikishia iwe mwanzo na mwisho Ngosha. Huo umbea umbea wako huo pelekea huko, sio kwangu.
Haki ya Mungu.
Vinginevyo wewe Ngosha, wewe endelea.
Nini? Ah. Unamjua Itandara wewe?
Sasa mimi ndio nishakwambia, iwe ninaijua iwe sijui, ila mimi na wewe chunga sana.
Sasa utachunga wewe, sio mimi.
Sasa mbona je yule bwana kijana hajapata jibu lake?
wa nyumbani, wa nyumbani, wakumusie.
Mkuu, majibu nitakupatia,
Lini?
bado niko kwenye harakati.
Mpaka lini? Mimi nilikupa siku 3. Mimi nilikupa siku 3. Kama umeshindwa sema. Na kawaida kama umeshindwa ndalichukua mimi hilo swala. Nishughulikie mimi.
Hapana mkuu, mimi sijashindwa. Naomba univumilie, nitalitimiza na majibu nitakuja kukupatia.
Mpaka lini? Siku 3 umeshindwa. Inaonyesha wewe huyo mwanao kakushinda, eh?
Hapana, naomba uniongezee siku zingine mzee, naomba uniongezee japo siku 3 zingine, mimi jibu lako nitakuletea.
Yule bwana anasubiri jibu, bwana hajapata jibu. Mimi ninachotaka siku 3 na kuongeza siku 2. Ukishindwa jukumu hilo sikuulizi, nachukua mimi mwenyewe.
Hapana mzee, usifikie huko, naomba usifikie huko mzee, nakuomba.
Kwa hiyo hizo siku mbili itatimia?
Ndio, nakuahidi nitatimiza,
Itatimia? Vizuri. Mimi sina maneno mengi. Lakini mimi sipendi ucheleweshaji wa mambo kama hayo. Sipendi uzembe wa namna hiyo.
sitachelewa mzee. Hizi siku mbili ulizonipa mimi nitazifanyia kazi.
Vizuri sana.
Asante sana mzee, nashukuru.
Vizuri sana. Haya.
Haya mkuu, unaondoka.
Haya. Tayari? Sawa sawa. Mambo yameisha. Tayari sasa. Barabara. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Aha. Ah. Naona tulipotaka imekuwa. Tutaona ni nani. Asante sana. Ah. Jambo liko linasumbua sana kichwa. Nimewaiteni kuwafahamisheni kwamba zile nguvu tulikuwa tunasubiri zimeshafika kwenye msitu wa MKURUDILU. Kinachotakiwa ni kwamba wewe ukawaambia wanawake na uende kuambia wanaume.
Haki ya Mungu.
Itabidi twende tukachukue zile nguvu. Na atakayechukua nguvu ni mwanamke. Na mtu wa kafara akishapatikana. Tumeelewana? Nguvu hizo inabidi atakayezishika ni mwanamke. Na nitamchagua mimi mwenyewe ni nani anakuchukua zile nguvu. Kinachotakiwa kwa hiyo hapo ni kwamba huyo mtu wa kafara asijaribu kupelekwa kwa mganga.
Haki ya Mungu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Natoa hivyo na ni kama maonyo vile vile. Sitaki lawama. Wewe kawaambia wanaume, wewe kawaambia wanawake. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Haya. Asanteni sana.
Sisi tunaondoka mkuu.
Sawa mkuu.
Haya, vizuri.
Ubaki salama.
Haki ya Mungu.
Haya, na nyinyi vile vile mwende salama eh?
Haki ya Mungu.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie.
We.
Wa nyumbani wa nyumbani